Maelfu ya Watanzania walifunga na kuomba ili Mungu amtoe salama mdogo wake Neema Masamba. Wengi tunafahamu ile familia ambayo ilipoteza watoto wawili, lakini baadaye bwana katika uokoaji wakawa wamemuokoa dada yake Neema Masamba na tayari walienda kumpumzisha kule Tunduma, na msiba wake ulipokelewa na watu wengi, vilikuwa ni vijonzi na ilikuwa ni majonzi makubwa kweli kweli. Sasa watu bwana wakawa wanaomba kweli kweli kwamba mdogo wake aweze kutolewa akiwa salama, akiwa hai. Na tunafahamu ama tunakumbuka mama yake Neema alizungumza na kusema kwamba anatamani mtoto wake huyu apatikane akiwa mzima aweze kushiriki mazishi ya dada yake. Lakini hii leo bwana tumepokea taarifa kwamba mwili wake umepatikana. Tunafahamu bwana alikuwa hajulikani yuko wapi na vitu vingine kama hivyo, amekufa hajafa, lakini taarifa zilizosemekana awali kwamba ameshapoteza maisha. Kwa hiyo watu bwana walikuwa wanatamani sana kuona kabisa vile ambavyo mwili wake imekuwaje kwaje, ni taarifa ni kama hawazielewi, lakini taarifa ambazo zipo kwa sasa hivi ni kwamba mwili wake bwana tayari umepatikana akiwa ameshapoteza maisha. Kwa hiyo unaweza kuangalia hichi kilio kilivyo kikubwa kiasi gani kwa mama yake, lakini pia kwa maelfu ya Watanzania na wote ambao wameguswa na msiba huu ama wameguswa na taarifa kutoka kwa familia hii ambayo imepoteza watoto wawili kwa wakati mmoja. Una lipi la kuzungumza kwa familia? Una lipi la kuzungumza kwa mama yake Neema kama neno ambalo litasimama kama faraja? Weka maoni yako hapo chini, si site kumtakia pumziko jema ndugu yetu huyu ambaye amepoteza maisha.